Barabara kwa kweli imeua watu wetu wengi, tunasikitika, yani zinaondoka nguvu kazi, vijana wanagongwa hapa. Sisi kama watu wazima, nani atakayetusaidia katika hizi familia? Na sisi tunazaa kama wazazi, ili hawa vijana waje watusaidie. Kijana amekuwa mkubwa, anakuja anapigwa kwenye zebra, mtu kisa ana gari. Hawafati madereva wote, hawafati masharti ya zebra. Ndio maana tumeuliza leo trafiki, maana ya zebra ni nini? Basi mwe mnasimama nyinyi, wakiona haya magwanda yenu meupe ndio watajua kumbe hii ni zebra. Hawapunguzi mwendo.
Ni ndogo, tunakufa kila siku, kila kukicha ni ajali hapa hapa, pasipotokea hapa mbele ya hamu. Sasa bana, lakini kila ajali ikitokea, tukitoa malalamiko tunapewa ahadi kama watoto. Leo wametuahidi wanajenga bamzi tatu. Walituahidi mara ya kwanza wakasema kwamba tutaweka bamzi, tutaweka na zebra. Wakaweka zebra, hawakutoa maelezo yoyote. Zebra leo karibia mwaka mzima walisema wanaweka na bamzi, hamna. Leo ajali imetokea, wanatuambia wanaweka bamzi tatu, sijui na mitikisiko minini nini, hatuelewi, lakini ni story tu, hatuzielewi.
Hapa ninavyoongea eneo hili la Bugweto limeshamwaga damu nyingi za watu, mpaka mimi mwenyewe mtoto wangu wa kwanza nishazika. Tunaomba mtuwekee bamsi hapa. Mkuu wa mkoa tunakuomba Bugweto, tumepaza sauti zetu, tusikize sisi wanyonge, tumeshachoka kuzika.
Hii sehemu hapa kwa kweli imekuwa ni sehemu ambayo ni hatarishi. Kwa sasa hivi mimi hapa toka nimekuja kufanya biashara, nafanya biashara scrap hapa, hii nimeshuhudia ni ajali ya tano. Magari yanavyokuwa yanatoka huku yanakuja huku, watu wanashindwa kupunguza spidi. Wakati huo kuna zebra mahali hapa, kumepoteza maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kama kuna uwezekano waweze kutuwekea matuta kusudi mtu anaotoka huku na anaotoka huku aweze kuwa na hawea kwamba hapa kuna zebra.
Moja, maombi ya kuweka matuta hapa tumeyapokea na mamlaka inayohusika TANROADS nitawaelekeza wafike leo leo hapa na wafanye tathmini kama panahitajika matuta au taa ziwekwe, na watoe hiyo bajeti, ipatikane bajeti ya emergency ifanyiwe kazi. Lakini pili, hapa naona wengi mlio na umri hapa ni vijana wetu, na wengi mnatumia vyombo vya moto hapa. Naomba tuzingatie masharti ya kutumia vyombo vya moto. Usimpe mtu kujifunza pikipiki, hajui kutumia pikipiki, hajui kutumia gari, hajui kutumia nini. Lazima mtu upite kwenye mamlaka za polisi ufundishwe kutumia hivi vyombo. Na unapoingia barabara kubwa lazima uzingatie sheria zote. Lakini pili, kama wako madereva hapa mnaoendesha magari, maeneo haya ni ya makazi, yana spidi maalum ya kutumia. Unapofika maeneo ya mji, zingatia kanuni za usalama barabarani.
Kwanza nichukue nafasi kuwapa pole wanabugweto. Ajali hii ilivyotokea haraka sana nilifika mahali hapa, lakini nipende kusema kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Aliyefanya ajali hii ni mtuhumiwa tu kama mtuhumiwa mwingine. Jeshi la polisi tutaisimamia nikiongoza mwenye kamanda wa polisi mkoa, tutahakikisha kuwa tunamfikisha mahakamani. Lakini nipende kuwaomba wananchi wangu, jeshi la polisi sasa hivi sisi tunafanya kazi na wananchi kuwasogelea kupitia dhana ya polisi jamii. Ndio maana mmetuona tumekuja hapa bila silaha. Tuko na wananchi hawa ambao wana machungu. Hata ningekuwa mimi mtoto wangu kagongwa, lazima ningepata hasira. Niwasihi wananchi tupishe vyombo vingine vya usafiri viweze kupita ili kazi ziendelee, tufanye upimaji na mtuamini kwamba hili naenda kulisimamia mimi mwenyewe, sheria itachukua mkondo wake.